Fungua unione. Hebu fungua huko. Huyo Kenneth yupo? Naongea na wewe, Kenneth yupo?
Yupo ndio.
Namuomba. Unaniletea utaratibu wako wa kipuzi. Mwanaume toka uondoke nyumbani kwangu leo siku ya 4 mpaka leo. Unajikuta nani labda kwa mfano?
Kwa hiyo
Namtaka mume wangu.
mume wako mume wetu.
Basi ndo atoke.
Nakunyali kwanza. Eti namtaka Kenneth. Wewe unamtaka Kenneth wa kazi gani? Haujui kama leo ni zamu yangu mpaka unamtaka Kenneth? He? Kwa sababu wewe siku zote Kenneth anakaa kwako wiki. Kwangu mimi anakaa siku mbili tu. Lakini leo kwa sababu umemwona kafikisha siku tatu basi leo imekuuma. We vipi wewe?
Una mkataba naye? Namtaka mume wangu. Si unanielewa? Mgumba mkubwa wewe. Unampia gani hapo ulipo? Huna hata maajabu. Mwanamke huzai, una mwaka naye wangapi? Unatembea tu na hilo jipete, kwa maajabu gani uliokuwa nayo?
We, ishia hapo hapo nakwambia kwa taarifa yako. Ishia hapo hapo. Yaani unaweza kuniambia mimi mgumba eh? Unaweza kuniambia mimi mgumba, nina ugumba gani kwa taarifa yako? Sasa sikiza nikwambie kitu. Mimi hapo unaponiona ndio maana nimemfungia Kenneth siku tatu. Kwa sababu kuna mambo ambayo tunawatafuta. So mtu unakaa wiki nzima alafu hakuna jambo lolote unaolifanya. Upo? Mimi ndio bi mkubwa. Nitabaki kuwa bi mkubwa tu kwa taarifa yako.
Huyo ni mume wetu. Na ndiyo maana akachukua maamuzi ya kukuongezea mke wa pili kwa sababu alijua huwezi, sio huiwezi bibi wewe. Kama unajikuta wewe mke mkubwa, mke kwa lipi ulokuwa nalo? Huwezi chochote shoga yangu, inaonyesha wewe maajabu zero. Na ndio maana akaongeza mtoto wa kihehe mnayejiweza. Naweza kumiliki. Mwendawazimu mmoja. Kenneth toka humo ndani bwana, mimi nishakumisi. Fanya haraka bwana, tuondoke zetu huko. Iwe jua iwe mvua, naenda kuula sasa hivi mchana kweupe na jua linawaka. Unasemaje sasa?
Mimi mbona akiwa kwako wasilalamiki na kwako anazidisha siku mpaka siku 4 mpaka wiki nzima, lakini kwangu ni siku moja tu au siku mbili au siku tatu na kutoa roho. Kwa sababu gani ndugu yangu? Hayo sio maisha. Wewe bi mdogo, mimi bi mkubwa. Kama aliamua kutuoa basi tushirikiane. Umenielewa? Yule ni mume wetu wote, sio mume wako peke yako. Huku zamu ikiisha atakuja kwako, msubiri nyumbani kwako, sio kumfuata kwangu.
Kenneth toka humo ndani bwana, mwanangu anakutaka wewe.
Hatoki, hatoki. Upo? Kenneth hatoki. Kama mwanamke kweli ndio mchomoe tuone.
Pale unapojitahidi kumheshimu mtu alafu yeye mwenyewe anashindwa kujiheshimu. Utamtoa wewe mwanaume au umtoe?
Mimi ndio bi mkubwa. Wewe bi mdogo, utabaki kuwa mdogo tu.
Kenneth utatoka utoki? Kenneth unanisikia humo ndani? Kenneth.
Wewe, nakuja.
Unaenda wapi?
Hebu niachie mume wangu.
Hebu ngojeni basi, ngojeni.
We.
Eh? Mbona mnanisikia tu hapa mko mlango mnanishika shati za nini sasa?
Unaenda wapi? Unaenda Ndio maana yanakushinda. Kazi utabakia hivyo hivyo tu. Kumfuata kwangu na kumpeleka kwako. Ipo siku atakuja hapa na nitamwagia maji kwanza hizo nguo zake zote nitaziweka kwenye maji tuone kama utamtoa.
Tumweni kakokole kamwale mbele yene nilowike. Boka mwaka makaso nkyanyango anje kwinyili. Mweki napeta lili nkyanyango anjibilwambo. Mwei unapeta lili nkyanyango ni maywile ayo mchengo wangu we. Tumweni kakokole kamwale mbele yene nilowike. Boka mwaka makaso nkyanyango anje kwinyili. Wiki napeta lili nkyanyango anjibilwambo. Mwei unapeta lili nkyanyango ni mayule ayo mchengo wangu we.
Mteja analipa vizuri. Nikija hapa hela nzuri ananipa nzuri sana. Sasa shamkumbuka, ngoja kwanza. Ha! Huyu aha, kumbe sawa. Ngoja. Yes.
Halo?
Halo, ninakuona, nakwambia uko kwenye hatari, unawindwa.
Hmm?
Njoo, fanya haraka sana, acha kazi yako yote ulikuwa unaifanya. Nimekwambia uje. Fanya haraka njoo. Sawa.
Samina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh. Samina, mina, sangalewa, anawa, ah, ah, tango, eh, eh, tango, eh. Samina, mina, sangalewa, it's time for Africa.
Wewe ndo mganga wewe. Unajitia mganga wewe.
Kavua viatu.
Eti nikavue viatu. Ungekuwa mganga mwenye istara yako ningevua viatu. We mganga tapeli wewe. We mganga tapeli. Nakuja kwako mganga, nina shida, nataka yule mwanaume awe wa kwangu. Mganga mimi unaniambia kanywe dawa, mara kaoge. Alafu mwanaume wenyewe nilikuwa bado hapa tu mimi nimshike yule mwanaume. Alafu leo hii unaniambia nikavue viatu, nivue viatu kwa mipango ipi?
Umekosea masharti mwenyewe.
Nimekosea masharti gani mganga? Una kazi ya kututapeli tu hapa umekaa eti mimi mganga, mimi mganga, we mganga wewe. We mganga, sasa sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Mimi nimekuja hapa nataka hela yangu. Mganga, sina lolote unaloniambia nikalisikia. Mganga wewe tapeli, tapeli tena uloshindikana. Eti oh, kachukua dawa kaoge, chukua dawa kanywe, na kunywa naoga, midawa yenyewe haieleweki inanuka. Alafu natoka hapo mwanaume hana nikimbia. Hivyo wewe mganga wewe, we mganga kati waganga atoke wewe unatoka. Sikia nikwambie, tusitafutiane lawama. Nataka hela yangu.
Sikiliza nikwambie, nitakufanya kitu kibaya. Unisikii naona eh? Unaleta dharau, si ndio? Aha. Mimi ndio mganga. Tumbuka mtumbuka. Nadhani hujui maana ya mtumbuka eh? Hujui maana yake? Nitakuonyesha. Aha. Sasa sikiliza nikwambie. Hapa hela hairudishwi. Hapa ndio ishafika. Nani alikwambia kwa mganga kinarudishwa? Kienda kwa mganga akirudishwi hapa.
Nimekosea masharti vipi mganga? Nimekosea masharti vipi? Mganga, mimi masharti yote nimeyafuata mganga. Mganga unaniambia ninywe dawa nimekunywa. Tena unaniambia eti amka saa 12 kaoge. Wewe unaweza kuoga maji ya baridi saa 12, lakini mimi nilijitoa mganga nioge ili yule mwanaume awe kwangu. Mganga nimekwambia mwanaume yule ana midolari. Alafu leo hii tunakuja kuniambia umekosea masharti. Nimekosea masharti gani mganga? Nimekosea masharti gani? Sikia nikwambie. Mganga, pigo hizo mimi sizitaki na siziwezi. Mganga wewe kama unajisema wewe mganga mtumbuka, sio wa mtumbuka. Mimi nakwambia naitwa Zena, nauliza kitaa, mimi wananijua. Sikia nikwambie. Mganga, yule mwanaume sio kwamba nilimpenda. Yule mwanaume ana hela mganga. Sikia nikwambie, yani mimi sikuogopi wewe na mganga. Na uwezo kukuvua hiyo mavazi yako, tuzalilishane mganga. Mganga hii chata nyingine. Mganga mbele ya hela mimi sielewagi kitu mganga. Kama wewe mganga kweli ungefanikiwa ninayotaka mimi. Ila mimi ninayotaka mimi muendesha mlama mganga, leo hii mwanaume ananipita na niona mimi kama kinyesi. Mganga sielewi. Nataka hela yangu. Aha. Wewe mganga kama unanifanya chochote mimi nifanye. Nifanye mganga. Mimi siogopi. Tangu uanze kusema unanifanya chochote mbona unanifanya? Nifanye chochote nifanye. Kujitapa waganga sasa hivi tukienda cha kwa mganga kirudi. Sio cha kwangu mimi, iko kilikuwa cha kwao wao mganga.
Nimekwambia ondoka.
Niondoke niende wapi?
Nimekwambia ondoka.
Hapo wewe mganga sikiza nikwambie, mimi nitatoa hii midude yako hapa wewe.
Nitakufanya kitu kibaya. Subutu.
Sikia nikwambie, mimi hapa siondoki mpaka unipe langu. Hicho kitu kibaya tufanyane.
Jaribu. Jaribu uone.
Oya oya mganga, oya.
Unitishi hapa ndo kwa mganga.
Sikutishe nini mganga? Mimi nataka hela yangu mganga. Mimi nikianzisha timbwili hapa mganga unishiki.
Unijui eh?
Nikianzisha timbwili mganga unishiki, umesikia?
Unijui, nadhani unijui wewe.
Sikujui na nini bwana wewe mganga?
Nakugeuza kuku sasa hivi.
Una uwezo kunigeuza kuku eh?
Au unataka nikugeuze kigoda nikukalie?
Kama umeshindwa kumleta yule mwanaume wangu, utaweza kunigeuza kuku wewe?
Ah.
Utaweza kunigeuza kuku? Mwanaume nakwambia ana midolari yule, ana miela mganga, fanya mambo hayo. Nakupa hela yangu ati unachekelea na kuku unakula mganga. Sikia nikwambie mganga, hii chata ulioingia sio mganga, naomba hela yangu.
Sasa hapa wewe utakuwa kigoda na kukalia.
Hii unanitisha mimi kwa kigoda?
Ili nipate wateja wengi wakija hapa Lingeni kwangu. Maana mimi ndo mganga mtumbuka tumbuka.
Oya we tumbuka, umetumbuka wewe. Hiyo tumbuka umetumbuka wewe. Mganga mimi nataka hela yangu. Fanye tangu ulipoanza kusema unanifanya kitu kibaya mbona unifanyi?
Unijui eh? Sawa sawa. Ndio wanachokitaka wengi wao kama hiki. Nawataka sana tu kama hao. Eti mganga nipe hela yangu. Kwa mganga kinarudishwa. Kenda kwa mganga kinaliwa. Ndo mganga mtumbuka mtumbuka.
Mume wangu.
Na.
Vipi? Mbona umekaa kuna waza nini baba?
Sasa nini tena zaidi ya kukuwaza wewe?
Ha? Mimi sipendi bwana unavyokuwa hivyo. Au unaona nakubana? Eh? Hupendi kuwa na mimi labda? Hunipendi? Hebu niambie basi. Unakosa raha muda wote. Upo kwangu mimi mkeo, inabidi uwe na furaha bwana. Au namwaze yule tipwa tipwa mdada siojitambua yule. Mwanamke mweusi. Eh? Hebu kuwa na mimi kitu kama hiki chombo. Unanionaje? Eh? Jamani. Sasa sikia basi mpenzi. Naenda shamba mara moja. Si unajua nina lile shamba langu la matikiti, kuna mteja akaja pale. Nataka niende mara moja, niende nikamuuzie matikiti. Si unanielewa? Nitarudi muda sio mrefu. Ila sasa nimeweka nguo zangu zipo pale nyuma, naomba unisaidie kuzifua. Alafu vile vile nimebandika maharage. Alafu vile vile Bi kaenda shule. Akirudi si unajua hii joto mtoto anarudi amesweat, naomba utamuogesha.
Nimekuelewa. Lakini kuna shida.
Fanya hivyo. Sawa.
Kwa hiyo ndio umesema umeenda?
Naenda shambani, kuna mteja yule wa matikiti kafika kule ananisubiri. Sawa.
Sawa basi chukua na hii. Sawa.
Asante. Una nyingine uniongeze?
Nilikuwa na hiyo tu, sina ilikuwa tena hapa. Sawa.
Haya.
Mwah.
Haya poa. Natoka mara moja.
Haya.
Usiondoke.
Sitoki mke wangu, nitaenda wapi?
Maharage yasiungue.
Sawa, sawa.
Hey, shoga, umeona mambo haya?
Nimeona.
Wenzetu kumekucha mwenzangu. Nguo analokewa mwenzako. Mtoto akija aogeshwe, maharage yasiungue. Taweza haya mwenzangu. Mwenzangu kumbe wahewa wachawi hivyo.
Yaani ile baba, yani ilipo kama zombi inaitikia tu ng'aa ng'aa.
Mwenzangu, hiyo kabila mi nikome babu.
Ah, ile kabila hatari aise.
Mia. Aya tuhusu tuondoke.
Rebeka Komu shoga yangu kaachika.
Usiniambie.
Wewe kaga nyuma nyuma kama matako kaachika.
Mungu wangu namuonea huruma.
Shoga yangu katika pita pita zangu ndo nimesikia leo.
Ila nye Rebeka kama mbona kakonda hivi jamani sasa hivi? Eh?
Atakosa kukonda kaachika. Muda wote upo humu tu.
Ai Mungu wangu.
Humu tu utakosa kukonda.
Ile nye na yule dada alikuwa hata hajatulia, hata akiachika sawa bwana.
Mara David, mara sijui Daudi, mara sijui nani atakosa kuachika.
Mungu wangu. Namuonea huruma ila.
Na mwana huruma nini?
Na bwana.
Ushirikina.
Hicho kicheko ni cha kwangu mimi au kuna mwingine?
Kaka, sisi tuna stori zetu tu, hatuja kucheka wewe.
Kwanza tukuchekelea ili tupate nini?
Kwani tuna ugomvi na wewe sisi?
Sikia nikwambie kama wewe. Wewe. Nina hasira sana na wewe.
Maskini huyu dada.
Sio unanielewa? Ushirikina nimewalogeni nani? Kwa ushirikina gani nilokuwa nao mnaniita mimi mshirikina? Kwa kipi?
Maskini.
Sikia nikwambie, unajifanya unajibu sana. Sitaki mazoea na watoto wa huu mtaa. Sio mnanielewa? Ushirikina ni wa kwangu, mniite nani ni mimi. Ushirikina nimewalogeni bibi zenu. Eh?
Haujaturogea bibi zetu.
Haya, kuanzia leo sitaki mazoea na nyie. Sio mnanielewa? Sitaki matatizo.
Ukiacha basi ushirikina na sisi mazoea tutaacha. Hapo vipi?
Umeona kama nifuatilie?
Kwani mimi nimesema ni mshirikina?
Shoga yangu nyamaza.
Sitaki mazoea. Nishasema sitaki mazoea na watoto wa mtaa huu.
Ila kweli jamani.
Nyie huyu dada mshirikina
Dada
Yaani yule mume ila yule kweli jamani, asijishauri hapa sijui mshirikina mshirikina kweli yule na yule mumewe inasemekana kalimsukule, ndio maana alitumikisha.
huyu.
Umeona huyu anajitia kelele. Wewe muache amridishe. Baada ya kwenda miezi anaenda mwaka.
Muache, si anajishauri na mdomo sana.
Afu nyie wenyewe mmekaa kimya pale, bado mnitetee yule dada mshirikina kama nini, kanivua kofia na mnaangalia tu.
Sasa ushaambiwa mshirikina afu tena bado tuanze kumtetea.
Tukutetee.
Wewe una
Sasa nyie mashoga gani? Mashoga aina gani nyie?
Wewe kuweza. Wewe kuweza.
ndio unamshangaa.
Ila yule dada mshirikina mnamogopa sana au?
Wewe. Wewe anibridishe mimi nataka.
Mnamogopa?
Pale alipo ananuka uchawi.
Lakini sasa si ukweli ambiwe.
Ukweli ambia vipi? Wewe mbona mshindwa kumwambia ukweli?
Ukweli ambiwe. Nilikuwa namwambia ukweli, nyie mmesimama upande wangu.
Ngoja kugeuze bubu dadeki zako.
Muache.
Kielele chote kitakuisha.
Lakini mchawi, sio mchawi, sio mshirikina.
Mchawi
Mimi hata simuelewi. Kwanza yule mwanaume wake kamweka kaa boga yule. Eti fanya hiki fanya kile. Nyie mnapendwa anachofanyiwa yule baba.
sawa hatupendi. Na anajishobokesha kwa yule mwanaume shepu wenyewe kama mshumaa, haeleweki mbele wala nyuma, lakini we hayakuhusu.
Ndio hapo mwache aendelee kudakia mambo ya watu. Takamkuta mimi simo.
La kwako.
Lakini kama yule anafanyia hivyo, eti ipo siku na nyie mtafanyia hivyo. Kwa nini msisimame hata upande wake jamani?
Wewe
Wa nani?
Na yule baba
anajikuta na huruma sana, muache aende.
Huyu shobo zake zitamponza.
Muache.
We ndugu yako yule mzee.
hata kama, lakini yule dada mimi namchukia kama nini yani.
Hakuna asiyemchukia, lakini mwenzangu na mimi akikusikia, huyu mtu akikufanya yeye kazi unayo.
Kwani mimi nishachoka na yeye. Yaani mtu mwenyewe ni sijui ana shida gani? Kaniumiza sasa hivi tu roho yangu hapo.
Na alivyokuvua kofia shoga yangu, mbona kazi unayo? Si haja kutoa kweli nywele.
Wewe acha tu. Kaja nitoa nywele.
Hey, mbona kazi unayo?
Hajamtoa nywele nini kati ya mizongo ya kichwa huko ajifanye.
Maskini sijui ataka nifanyia nini.
Leo usiku ulali.
Muache.
Acheni na yeye kunifanyia hivyo basi.
Usiku ulali yule alivyokuwa mshirikina.
Kobyala mayo kobyala shawiza sana kobyala mayo kobyala shawiza kobyala mayo kobyala shawiza sana la mayo kobyala shawiza. Ola moneno nina wa mwana alelela wisunda sunda. Ola moneno nina wa mwana alelela wisunda sunda. Kobyala sengi kobyala shawiza sana alama.
Hey, jirani.
Shoga yangu huyo.
Niambie ndugu yangu, naona kinyimbo mwenyewe ushakumbuka nyumbani. Hey, habari zako?
Habari za hapa nzuri, karibu.
Niambie. Safi, kwema.
Wewe mashoga yangu tunaoshosha vyombo.
Ndio. Naona kanyimbo mwenyewe kamekubali. Na mimi kama ndo nanikumbusha kwetu. Si watani, unajua mimi na wewe mtani au juu?
Si unajua shoga yangu, mi kweli ni mtani. Najua wewe si ni Mngoni, mimi ni Msukuma. Ni kweli ni watani shoga yangu.
Nilionga barabara na mwembe. Acha. Na mimi ninazo hizo nyimbo, sio wewe. Sasa mimi nimekuja tu kusalimia ndugu yangu.
Ndiyo shoga yangu.
Nipe habari.
Yaani shoga yangu wewe acha tu. Kwa sababu leo lilinipata janga hapa shoga yangu ambalo hata sijategemea. Nimo ndani humo nimepumzika kidogo, nasikia lango linagongwa. Kutoka nje namuona Recho kaja. Ananiambia, "Oh, nimemfuata huyo Kenesi, sijui nataka nimchukue zamu yangu." Nikamwambia, "He, zamu yako kivipi? Wewe zamu kwako wiki wiki. Kwangu mimi siku 4 mpaka siku 2. Sasa leo hii kazidisha hizo 4 tu hizo 3 hata leo inakuoma." Basi shogangu hapa likatokea bwato bwato, anaitwa Kenesi, Kenesi namzuia. Anaitwa Kenesi, Kenesi anamzuia, akaanza kunichamba, akanichamba, ni wewe acha tu shogangu mpaka hapa nilipo, yani nimechelewa kuosha vyombo, nimechelewa hata kupika.
Hicho huyu muhehe, yule mwanamke.
Huyu huyu unamjua wewe, huyu huyu. Naye
Shoga yangu, hayo matatizo ulionayo wewe sio makubwa. Yaani ni madogo sana mimi ninavyojua. Kuna rafiki yangu, japokuwa nimeakuta matangazo, lakini kuna rafiki yangu pia ametoka nchi za nje. Amesema kuna mganga, yani huyo ndiye aliyemsaidia. Kwa hiyo wewe hata usiwe na shida. Yaani alikuwa anashindikana kabisa kurudi kwao, lakini ndugu zake wakafanya harakati za kwenda kwa huyo mganga, anaitwa mganga Mtumbuka. Yaani nakwambia huyo hapo, huyo Kenesi anabaki kwako na zamu inaenda kama kawaida. We achana na mambo ya kila siku kwenda kanisani mara wapi. Ndiyo waganga ndio wapo. Yani kanisani unaenda na msikitini unaenda, lakini mimi nakwambiaje, Twende kwa mganga. Huyo mganga ni mzuri, mtaalamu mzuri, amewatibia watu wengi katika kijiji hiki. Sio wewe tu ndio utakuwa wa kwanza, tena utazaa wewe. Kenesi atakuwa hapa kila siku, na hiyo zamu itapangwa siku nne nne kwake, siku nne. Akusumbua nani muehe yule ana nini? Uyelecho ana nini? Achana naye. Tena wewe fanya harakati za kumloga mumeo tu, achana na yule. Akija hapa wewe acha yani tena muangalie kama umjui tu, unamkatisha tu. Yani akisema mwite Kenesi sijui nini, we achana naye, nenda kwa mganga. We nifate, twende kwa mganga tukamloge yule vizuri sana. Unabaki mambo oya tu, rafiki yangu.
Basi hapa nilipo shogangu, nashukuru sana kwa kuja kwako, maana nashukuru pengine unaweza ukanisaidia. Tena ukinipeleka kwa huyo mtaalamu mimi nitashukuru nimweke hapa na mimi, kwa sababu Lecho yeye mwenyewe tayari kashamweka hapa. Mimi kila ninachofanya Kenesi anielewi, nikimwomba hela ya kula basi mimi napewa shilingi 500, sijui kula anamwachia shilingi ngapi, anasema kwamba mimi sina watoto, yeye ndo ana watoto. Basi nashukuru shogangu kwa kuja hapa kunichukua unipeleke kwa huyo mtaalamu. Mimi hapa nilipo nilichokipanga, ngoja niende nikaoge, nibadilishe nguo, nikishabadilisha hizi nguo wewe utanipitia. Ukishanipitia hapa tuje tuondoke kwa huyo mtaalamu. Ndugu yangu mimi nateseka, napata shida.
Ndugu yangu nenda peleka.
Yaani shogangu nitashukuru mie kwa sababu maisha ninayoyapitia mimi ni magumu.
Huyo Lecho hana mpango wowote huyo, we muache.
Yaani shoga yangu, kwanza mimi nachelewa. Ngoja niviingize hivi vyombo. Si unaenda kubadilisha? Na mimi mwenyewe hapa sasa nitakika nioge, nikishaoga nibadilishe shogangu unifuate na usichelewe.
Naenda kubadilisha nguo. Sikufuati. Bali wewe unipitie tuondoke.
Yaani mimi kama nikifanikiwa nikupitie? Sio nipitie mimi hapa.
Haya basi vyovyote itakavyokuwepo shoga yangu ninavyokuambia, huyo Lecho hatamfuata tena Kenesi, na zamu itakuwa zamu wewe siku nne na yeye siku nne, na mimba utaipata.
Kweli shoga yangu.
Ninavyokuambia hivyo.
Ulichelewa wapi? Shoga yangu ulichelewa wapi siku zote kuja kuniambia habari kama hizo nzuri?
Ndugu yangu, nilikuwa nakuona wewe kila siku kanisani, kila siku mpaka nilikuwa naogopa.
Kanisani kuna nini? Na hamna kule kitu chochote. Nilikuwa nahangaika tu siku na mchana. Si bora ulipokuja kuniambia hivyo, kwanza ninashukuru. Tena ningekujua zamani wewe, hata haya nisingeyapata.
Umeona eh?
Sasa sikiliza shoga yangu, haya nayapeleka ndani, usichelewe, uje unifuate.
Peleka. Peleka.
Shogangu ya.
Kama siyathandana dali, mizifuna wena dali, ngoba imali yabaxabanisa abantu, impilo yethu leyasiyeka abanye abantu. Ngoba siyathandana dali, imizifuna.
Mganga, tumekuja baada ya kusikia taarifa zako kwamba wewe ni mganga ambaye unatibia watu hapa kijijini, tena ni mganga mzuri, mganga mtumbuka.
Tumbuka tumbuka.
Tumbuka tumbuka. Kwa hiyo baada ya kuja hapa, baada ya kusikia taarifa zako, nimeona bora nimlete huyu rafiki yangu. Huyu rafiki yangu ana tatizo kwa mumewe, tena ana shida kubwa, shida ya uzazi na pia mumewe.
Mganga, mimi nimekuja kama jinsi alivyoeleza dada Nurat. Dada Nurat nimejuana naye, nikamweleza shida zangu, akaniambia mbona kuna mganga mzuri anaitwa Mtumbuka ambaye ataenda kukusaidia wewe shida zako. Basi ndo nimekuja mimi, shida yangu mganga, unitibu tu kizazi nipate kuzaa na kingine nipate kummiliki tu huyo mume wangu Kenneth. Basi ili kusudi kama hizo zamu ziende vizuri. Ndo hayo tu mganga Mtumbuka, nimekuja huu mguu kuja hapa kwako.
Na kingine mganga ana mke mwenzie, na nahisi wewe mke mwenzie ndo anayemloga. Anataka azae yeye tu, lakini huyu mwenzie asizae. Mshughulikie na mpe dawa ya maana, ili hata kijiji hiki na kingine na kingine tena twende tukakutangazie jina lako la Mtumbuka. Unaonaje?
Sasa sikiliza nikwambie. Rafiki yako amekushauri vizuri sana. Kila siku wewe unang'ang'ania kwenda kanisani kanisani. Utakuja kufa. Njoo hapa kwa mganga Mtumbuka. Anamaliza shida zote. Umenielewa? Kila ukishika mimba, mimba inatoka.
Ndio.
Si ndio? Sawa. Aha. Karibu mimba mbili imetoka.
Umejuaje mganga?
Aha. Sawa. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma ye. Ai, funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma we. Hai. Ah. Hey. E, funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma ye. Hey. Funga funga tuondoke, mchawi ana huruma.
Funga funga tuondoke. Hey.
Aisha, naona kujaga huku. Bila shaka umekuja kuniloga. He, jamani wanawake ni wachawi, wanawake nyewe ni wachawi. Sikutegemea. Yaani ufanani kabisa, ufanani kabisa na hayo mambo unayoyafanya. Wewe unakuja huku kwa ajili ya kuniloga mimi?
Yaani kumbe hadi wewe Recho umekuja hapa. Kumbe kuhangaika kwangu kote kuhusu hiki kizazi, kumbe mchawi wangu ni wewe. Ndio maana nilikuwa nashangaa ndani usiku ukiingia, nikimshika Kenneth anasema oh, niache kwa sababu jana kwa Recho nilikesha. Namwambia sasa wewe kama kwa jana kwa Recho ulikesha, kwangu mimi kwa nini sitaki watoto? Na mimi pia nahitaji watoto. Sasa Kenneth mbona zamu kwako anazidisha, kwangu mimi mbona ziko nusu? Kumbe wewe unakuja hapa kwa huyu mganga mtumbu ukakuja kuniloga mimi, yani unaniharibia huyo Kenneth asinipende, afu unaniharibia pia watoto nisizae. Hivi kwa nini lakini unanitafuta nini wewe Recho?
Mganga, nimekuja kwako ili unisaidie. Nimekuelezea matatizo yangu ya familia yangu ili unisaidie. Shida zangu zote unazijua. Cha ajabu anakuja huyo naye unamsaidia. Ah, mganga, nini unakifanya hicho? Ina maana wewe tapeli eh? Mimi hujua nimekuamini. Kwa nini usingemkataa kama unajua kabisa mimi unanisaidia? Halafu nampa siri zangu. Na kama kumloga mimi sijamloga, wewe ndio ulionipa dawa. Naomba uniache kabisa, umalizane na mteja wako. Halafu mimi siwezi kukuloga wewe. Yule mume ni wa kwetu sote. Mimi nilikuja tu hapa kwa ajili ya kuchukua dawa za kinga tu basi. Nashangaa unasema eti nimekuloga. Nikuloge mimi kizazi kwa kizazi gani ulichonacho wewe dada wewe? Mimi nikuloge wewe? Bwana, hebu acha utani. Mimi siwezi kukuloga wewe hata mara moja. Mimi napambana na ndoa yangu na mume wangu. Na hata hiyo zamu unaolalamika, mimi ndo maana ananiganda mimi kwa sababu anajua ni nini ninachompa. Kwa hiyo kazi kwako wewe umpe unahangaika.
Sasa sikiliza nikwambie kwa taarifa yako. Kumbe nimezunguka nishajua. Na kama nishajua, mimi leo nina wewe. Aisha.
Aisha, mimi sio mchawi. Wewe ni Aisha.
Mchawi.
Aisha, Mimi nina uchawi gani?
Wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi. Sasa sikiliza nikwambie, kama wewe sio mchawi, mwambie Kenneth zamu abadilishe.
Yaani abadilishe Kama anaona mimi namlogesha zaidi.
ndio. Hakunogesha kitu gani? Sikiza nikwambie vizuri. Kenneth mwambie hivi kwangu aweke hizo wiki na kwako wiki. Kwa nini mimi kwangu mbili?
Mbavu, mnataka kuniharibia biashara yangu si ndio eh? Waone vichwa vyao kama maboga vile.